Nashukuru Mungu, nimekaa na Linet miaka mingi sana hapa, mingi sana, sijasikia mambo ya ndoa yako hata kwa mtu mmoja akiniambia, hata kwa dada yake. Linet, nitakuomba endelea kuchunga ndoa yako hivi. Ninajua ndoa kuna mengi, lakini mama mwenye hekima hupigania ndoa yake. Mama mwenye hekima hakuwaki media ya ndoa yake. Mama mwenye hekima anajua hii ndoa ni mimi nitaisimamisha, na nikianza kufunguka funguka kwa watu nitaharibu hii ndoa, na pia nitatuma mume wangu adharauliwe na aonekane yeye ni bure. So naomba kwa jina la Yesu, mambo ya kizidi, tafadhali tafadhali tutafute ushauri kwa watu walio sawa. Vitu kadhaa nataka niweze kuuliza halafu niweze kumalizia. Ndoa za siku hizi, jana nimeona text mtu ametuma kwa group moja niko, akasema wazee kuweni waangalifu, wazee chungeni, kwa sababu wewe anza kusave pesa ujiwekee. Aha, kwa nini? Akaendelea kusema ya kwamba siku hizi watu wakishakuwa wakubwa, hao watoto unalea sio wako. Una level itafika, mama atatoka na watoto, atabadilisha watoto wakukatae. Nikasema mimi niko na jawabu nzuri na nataka nikupatie. Kuna mzee aliwahi kuja hapa akilia, mzee mkongwe Amerikani, alikuwa anafanya tea estate, alikuwa mkubwa, alisomesha watoto wake, alisomesha watoto wake, akasomesha, akawapea maisha mazuri. Ule mwanamke alikuwa na nia mbaya. Watoto walipokuwa watu wazima, akawabadilisha mawazo juu ya baba yao. Ni kweli hivi vitu inatendeka, lakini nitakupatia dawa. Akabadilisha mawazo ya watoto, kwa sababu alianza kwa kusema, mmeona baba yenu akikuja shule kulipa school fees? Ah. Baba akitaka kulipa school fees anafanya aje? Patia mama, enda lipia nini? Si anajua watoto ni wetu. Mmeona baba yenu akikuja kulipa school fees? Ah. Tangu nursery mpaka university nani anakuja? Ni wewe mama. Eh. Unajua ni mimi nawasomesha. Unajua baba yenu alikataa kuwasomesha. Unajua baba yenu alikataa mambo yenu. Mmewahi enda na baba yenu supermarket? Ah ah. Mnaendana na nani? Na wewe. Mama kwa sitting room, baba anapatia mama, shika hii 2,000, endeni mfanye shopping kwa supermarket. Wewe ni mdosi, wewe ni boss, na wewe ni kiongozi mzuri. Unajua hii ni familia. Mama anachukua watoto anaenda nao supermarket. Mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Wanachukua yote. Anauliza, mmewahi baba yenu tangu mzaliwe ambaye enda na nyinyi supermarket? Ah, nani anaenda na nyinyi supermarket? Ni mimi. Sasa baba yenu anataka kungojea saa hii vile mumemaliza kusoma ndiye anataka. Huyu mtu si mzuri, huyu mtu si sawa. Mwanaume alikuja hapa akalia kama mtoto. Akasema watoto wamenikataa, nimejaribu kuongelesha wamekataa. Na baba akaniambia ni ukweli, sikuagi. Leo nimekuja kusema kwa jina la Yesu. Najua wanawake wote hawana nia mbaya, lakini siku hizi si kuzuri. Leo hata watu wanaolewa ili wachukue mali. Leo mtu anaolewa aende afanye harusi ama aende kwa DC, alafu anapanga kuoa ili wachukue mali. Ninasema na sisemi kwa ubaya, ni vizuri pia baba aende alipa school fees hata wewe. Ni vizuri baba pia watoto wakuone ukifanya kitu. Watoto wanapaswa kuona mama akifanya na waone pia baba akifanya, wote wafanye. Si vibaya ukichukua watoto wako baba, peleka supermarket, sio mbaya. Hii mambo ya kupatia mke wako pesa, endeni outing, endeni outing, hiyo itabidi uache wewe. Iko shida gani mkienda nyote? Iko shida gani baba ukiingia na paper bag kwa nyumba yako? Kuna wanaume wako hapa, kuna mababa wako hapa na hajawahi ingia hata na yogurt kwa nyumba yake. Haujawahi ingia na chochote ukaletea watoto wako. Hujawahi ingia hata na sweet ukawaletea. Sisemi wanawake wote wako hiyo na mawazo, lakini ni vizuri baba na mama watoto wafurahie, baba na wafurahie mama, wote iende sawa sawa, sio vibaya. Visiting ya watoto, endeni.
Haujawahi kanyaga shule. Sijui ni academic day, sijui ni visiting day, sijui ni nini. Haujawahi enda hata siku moja. Wewe, hiyo ni aibu. Unafaa kuambiwa shame on you. Watoto wako hawajawahi kuona shule, mpaka shuleni wanaona watoto mababa zao wakienda, baba na mama wakienda. Wewe hujawahi onekana. Kila baba ukitoka hapa, enda tembelea watoto wako, shikana na mke wako, endeni, iko nini? Fanya kitu watoto wako pia wakuone. Fanya. Kiangalia TV imejawa na maneno, but point yangu ni kwamba watoto wafurahie baba na wafurahie mama, waone baba akifanya kitu, waone mama akifanya kitu. Jambo lingine inajalisha sana Ndung'o na inajalisha sana Linet. Ndung'o, ukiwa na watoto unawaambia nini juu ya mke wako? Leo tuko na akina baba wanaharibu watoto wao, wanaharibu mama ya watoto kwa watoto, wanaongelesha vibaya watoto wao juu ya mama yao. Leo tuko na wamama wanaongelesha baba ya watoto, wanaongelesha watoto vibaya juu ya mama yao. Na mnisikilize vizuri, inajalisha sana ndugu, unaambia nini watoto wako juu ya mama yao? Na Linet, inajalisha sana ni nini unaambia watoto wako juu ya huyu mzee. Huyu baba yenu hata sijui anakaa aje, jana hakukuja na pesa. Huyu mama yenu sijui ana. Inajalisha ni nini mnaambia watoto wenu juu ya nyinyi wenyewe. Wengi walibomoana kwa hiyo namna. Ukikosana, makosano yako yote unakuja unaimwaga kwa watoto, unabomoa baba kwa watoto. Mpaka tuko na watoto hapo wanachukia wazazi wao, anachukia mzazi mmoja. Tuko na watoto hapo wanachukia mzazi mmoja kulingana na vile waliambiwa. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Linet, what is your marriage vision? What is your family vision? Ndung'u, maono ya ndoa yako ni nini? Maono ya familia yako. Anybody who is not permanent in that marriage ako na temporary vision ya hiyo marriage. Anybody who is not permanent in that marriage ako na vision ambayo ni temporary. Linet, leo nakupea muda, baadaye kaa chini na mume wako muongeleshe kuhusu maono ulio nayo juu ya ndoa juu yenu nyinyi wawili, na pia umuongeleshe maono ulio nayo juu ya familia. Ndung'u, the same. What is your vision? Kwa sababu watu wako kwa ndoa wanapata pesa mingi but they don't invest. Hawafanyi permanent investment, investment za ujinga ndio wanafanya. Ndung'u, mara mnakaa umepata 300,000. Baada ya siku chache hiyo 300,000 hakuna. Oh, unajua nililipa deni, unajua nilifanya hii, unajua nilifanya hii. Ndung'u, wacha mchezo. Mara lile Ndung'u amepata pesa mingi, amekuachia kengine, amekwambia hii 20,000 kaa nayo. 20,000 yote unaenda unaweka kwa nywele, unaenda unaweka kwa Cutex, unaenda unaweka kwa makucha, unaenda unaweka kwa nguo. Wewe hayuko hapo permanent, ndio unafanya vitu temporary. Lakini mwanamke aliyo na maono ya ndoa na familia, mzee akishika pesa mingi anaileta kwa maono. Si tununue shamba, si tujenge. Hata anasema na si unijenge.